Ya tatu ya ligi kaipeleka kuwa title contender. Simba ina misimu mingapi katika hii minne iliwahi kufika kugombania ubingwa na Yanga mpaka mwisho? Lini uliona Yanga ilikuwa anachukua ubingwa mechi nne bado tatu tano, lakini ikaenda mpaka mechi ya mwisho, kafika fainali ya kombe la shirikisho.
Yeah, sure. Mm. Mm.
Simba ilikuwa inaitwa mwaka robo jamani, kafuta hilo neno mwaka robo.
Yeah. Kweli.
Unaweza ukamwachia huyo kocha wachezaji 17 wapya,
Sio rahisi.
kakupunguzia gharama, kamuondoa Okejepha, kakuachia Kagoma wa shilingi 4,000.
Mm.
Huyo kocha unaweza ukamwachia kweli?
Kwa nyumbani.
Utakuwa mwehu rafiki yangu. Ah, sio kweli, hizo story sio za kweli, siwezi amini. Na kama kweli viongozi wa Simba wamekurupuka hilo, okay, sawa, ni maamuzi yao, kwa sababu wao ndio waliomleta, maanake wanaye option ya kumleta kocha mwingine ambaye ni bora zaidi ya huyo, sawa, lakini watakuwa wamekurupuka.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Kuna clip yako inatembea sekunde 45 ile. Ile inaonekana wazi kwamba uliona mbele zaidi kuliko wengine kutokana na usajili ambao umefanya Young Africans.
Ndio maana mrefu na mwili nina exposure. Wazazi wangu wamewahi da tangu miaka hiyo, mimi nimezaliwa hapa, wazazi wangu wamekuja hapa.
Yes.
Sikiliza vizuri mdogo wangu, mimi kwetu ni last born.
Mm. Mm. Kwa mwisho.
Sasa hivi nina miaka 45.
Ndio.
Wazazi wangu wamekuja hapa mwaka 52, miaka 9 kabla ya uhuru wa nchi.
Mm. Mm.
Yaani Nyerere hajaja Dar es Salaam, wazazi wangu wana nyumba tatu. Kwa hiyo kuwahi hiyo ndio maana huwa nawahi vitu vingi, exposure.
Mm. Mm. Okay.
Afu nimezaliwa Benjamin, mimi kwetu uwanja wa Taifa pale Chang'ombe, nilikuwa navuka barabara.
Eh. Mm.
Kwa hiyo vitu vingi nimeviona haraka kabla watu hawajatoka porini kuja kutafuta maisha da.
Mapema kabla yao.
Tuendelee swali lingine.
Tumalize na hili. Unaziona wapi timu zetu kuelekea mashindano ya klabu bingwa?
Bota, yani kuna ubora beta, alafu naona mafanikio makubwa sana msimu huu.
Mm.
Kwangu mimi, maoni yangu, naiombea heri sana Simba, naiombea heri sana Yanga, naiombea heri Singida na Azam pia.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Lengo langu zikifanya vizuri, unajua Simba ikikua, Yanga ikikua, Singida ikikua, Azam ikikua, ni mafanikio ya soka ya nchi.
Mm. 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 Mm.
Nchi ikikua kisoka, mnaongezeka thamani hata nyinyi waandishi.
Mm. Yeah.
Haitakuwa tena dili, kwa sababu kila mtu atataka nyinyi kuwaona dili.
Mm.
Ukishapanda thamani wewe, maanake unapaki mataifa.
Mm. Yes.
Ukipaki mataifa na thamani yako kiuchumi inafanyaje?
Inapaa.
Inakuwa. Sijui kama nimeeleweka.
Yes.
Kwa hiyo wewe endelea na mimi tuendelee kuomba heri, na naziombea heri, na naamini timu zote zitafanya vizuri tofauti na mwaka jana.
Mm. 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 Yes.
Yes.
Top 4 yako Premier League 25 26 Tanzania.
Usemi wa tajiri wa Yanga, Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Wa pili?
Kwa sababu si ndio bingwa mtetezi.
Yes.
Ujio wa Ibenge